Unajua kuzingua na mtu kwa ajili ya 200,000 tu akakuita mwizi? Ndio. Wizi wa kuiba bilioni 1 kibibilia na kuiba 200,000 wote ni wizi. Sasa mimi naendesha V8, wewe unaiba 200,000, nani ni mpumbavu? Mimi nimejenga misikiti. Na kweli mwanangu naonaga simu zake sio shehe gani, naomba msaada yani. Najisafisha, najua ni dhambi zile nafanya. Lakini napiga watu kwa matajiri wapumbavu, nasaidia watu. Unaona juzi nimemkopesha mtu milioni 5. Kwa hiyo ninavyokuambia ile hela kutoa vile nini jadi yake. Na ndio maana hata polisi hawekwi, yani anasaidia sana ni mapolisi jua la pisika mpa milioni 10 nini, yani ana hizo. Kanifundisha sana. Yaani kwa mfano mimi nimepata milioni 100. Alafu jamaa hawana utapeli. Wakishasema asilimia 50 50, hata kama alitumia ile tiketi wamemega. Yaani kwa sababu anahisi tukimzingua huyu atoleta kazi nyingine. Ila naamini wewe ukishatoka kazini na kuja yeye. Alafu hawana utapeli sababu yani wamefanikiwa sana. Sana. Mimi hapa naweza kukuendeshea kazi yangu moja ambayo inaenda kuuza gari. Kwa nipigie simu. Yaani maombi yako apokee. Uone anapokuwa zezeta hapa. Alafu anakuwa muoga. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Nilikuwa nafanya maombi mazito sana kwa ajili ya maisha yako.
Eh,
Na Mungu akasema nikupigie ili nikuombee.
eh,
Uko tayari?
eh.
Uko sema kama uko tayari nikuombee.
Niko tayari.
Unakumbuka miujiza ambayo Mungu alikuwa anaifanya kwako, wakati unaona yale masindano kuna kopo la chakula.
Leo nimeyakumbuka pia.
Umeona pia yale mailizi, ni vitu vya maajabu kama vile na maji kuwa mekundu.
Mm, eh. Yote nimeyakumbuka leo.
Mungu ameniambia ile miujiza ni inatokea kwa nadra sana. Na hata hivyo unauza gari yako hiyo V8
Eh,
ni kwa sababu ya, na hata hivyo unauza hiyo gari ni kwa sababu ya miujiza inaenda kutokea katika fedha zako. Sema amen.
amen.
Kwanza yule mnunuaji amefikia wapi? Ulisema baada ya siku 2?
Eh, wamekwenda leo pia, mwanangu kwenda Dubai kuangalia kama atapata tena.
Okay, hakuna shida.
Maana akasema kwa kiasi tunamsubiria, wacha nikatazame, ndio hawajarudi bado.
Mungu ameambia nikuombee kwa sababu
Maskini anahangaika naye maskini.
usijali. Ukishauza tu hiyo mali yako utakuja na fedha zote Tanzania.
Eh, inshallah.
Sasa hivi ninachotaka kukufanyia ni kukuombea
Eh,
ili upate faraja kwenye moyo wako, maanake Mungu ameniambia una mawazo sana sana.
sana tena sana.
Tena unawaza ile mamiujiza yaliyokuwa yanatokea. Maana kuna muda ulienda kufungua kwenye gari yako ukaona ile begi nilokupatia limepotea nguo zote.
Eh,
Ni kweli?
ndio, ndio.
Ukuogopa wakati nimekupa begi limejaa nguo alafu ukaenda nyumbani kwako ukafungua limepotea.
Eh, hata lile kopo leo nimelikumbuka, nimelipata chini ya kiti. Zote vitu vyote nimevikumbuka, nimekaa kimya, nimekaa nakumbuka.
Vile vitu vyote nilivyokufanyia mimi mwenyewe ni vitu vya maajabu.
Eh, eh,
Na ni kwa sababu umeniamini kupitia YouTube yangu. Weka mkono wako kwenye kifua, ninaachilia uponyaji na mafanikio katika jina la Yesu.
mm.
Sema amen.
Amen, amen,
Kwa hiyo utauza hiyo V8, fedha utakazopata zote utakuja nazo Tanzania. Mungu akubariki sana. Ninahitaji ukija huku nikupatie utajiri wako, na unaporudi huko uwe tajiri mkubwa sana.
amen,
Sema amen.
amen, amen, amen.
Pia utanipeleka kwa mgonjwa wako nimwombee ili Mungu amponye papo kwa papo.
Nakupenda. Amen.
Haya. Endelea. Lakini nakufundisha tu siku mbili unaizoea. Yule kuku unapomchukua unapiga naye hata kwenye mbao hapo. Kumbuka yule mama anaambia kaa chini. Kuna mambo ndani nifanye. Baba katika je, fumba macho yako. Kwa muda huo hawezi kuchunguza kila kitu. Fumba macho. Fumba macho, shika labda unanifokea. Huyu kuku naomba ufanye Mungu uonyeshe kuna kitu gani kwenye nyumba. Inawezekana ugonjwa wa kila siku wewe. Nampiga sinda. Anakwambia yule ukishapiga sinda, sinda unaweka mfukoni. Kuku hafi ndani ya dakika 15. Kwa bado atakuwa mzima. Kwa unapoiweka naambia mama fumba macho. Umeona kuku? Kwa kuku anatembea kama kawaida. Hebu mkamate tena. Kwa anamuona mama kuku mzima hajauawa. Akifa muda huo mama atasanuka. Umemuua au umemnyonga. Kwa mama naona kuku mzima. Sijui kwa nini kuna kitu Pastor Dan msaidizi wangu huyu kuku Mungu ananiongoza. Unaelewa? Unamshika, naomba tuombe kwa nusu saa nzima. Wakati unajua dakika 15 ile sumu ndio inamuua. Awame ni akili tu za maisha. Oh, jaki mengi. Kama kuna chochote kibaya Mungu, hebu dhihirisha nafanywa jaki mengi. Hebu mshike huko. Hebu kishaanza kumuona anataka kukata roho. Mshike huyu kuku. Ndio maana utajiri wangu ni watu wengi wananisaidia. Sababu nikupa ile mafuta ukamfanya hivi mtu. Kesho naenda kumfanyia mtu kazi, utatembea tu na mimi uone nini ufanyike. Ukifanya pap, jaki katoka moshi. Hivi unajua unavologwa na hawa watoto wengi. Wanataka kukua. Hebu onana na Bishira. Au hebu njoo kuna maombi, kuna sehemu nitakufanya mimi. Niko na Kijana wangu, msaidizi wangu Nabii Shillah. Kwa mimi pale.